Matatizo yamebeba vitu viwili, yamebeba ubaya inawezekana ndani yake, lakini ndani ya kila tatizo kuna fursa inawezekana wewe kujifunza. Hawa walifanya dhambi, ni kweli, lakini dhambi ile ikafanya sisi sasa, kila mtu ambaye anamwamini Kristo Yesu awe sehemu moja na Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema, ukiokoka waketi mkono wa kuume pamoja na Kristo Yesu. Efeso 2:6, unawekwa sehemu moja na Kristo alipo. Alipo Yesu ndipo wewe ulipo. Hiyo ni nafasi ambayo tumepewa baada ya anguko. Kwa hiyo anguko lilitusukuma haraka kuwa kama Mungu, lilitusukuma haraka kutupa nafasi ya kukaa sasa karibu na Mungu. Kama Mungu aliona ametuacha wenyewe na tumeanguka, sasa awe pamoja na sisi muda wote. Biblia inasema kwenye Wagalatia 3:27, aliyeokoka, waliobatizwa pamoja na Kristo amemvaa Kristo. Tunakuwa ni kitu kimoja. Ndio sala aliyotuombea Injili ya Yohana sura ya 17, tuwe ndani yake na yeye ndani yetu. Nini kilisukuma? Dhambi ilisukuma tufike hapo. Matatizo ambayo yanakuja kwenye maisha yako usiangalie tu kama matatizo, angalia pia fursa ambazo zimebebwa nayo matatizo. Angalia fursa ambazo zimebebwa nayo matatizo. Sikitika ya kwamba umeanguka, tafuta kitu ambacho umejifunza cha kukusogeza mbele. Usianguke tena hapo, lakini kuna kitu lazima utakuwa umejifunza cha kukusogeza mbele na kuwasaidia wengine ambao wanakuja kwako ili waweze kusogea mbele.